Abdallah bin Salam au Abdullah bin Salam alikuwa mmoja katika watu wa Madina, Yahudi. Alikuwa mtu clean heart. Kuna siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa pamoja na masahaba radhiallahu anhum, akawaambia, akanyamaza, kisha akawaambia yule ambaye atakaye kuingia katika mlango huu sasa hivi ni miongoni mwa watu wa peponi. Akaingia Abdallah bin Salam radhiallahu anhu. Kisha siku ya pili pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika kikao, akayazungumza, kisha akanyamaza, akasema yule atakaye kuingia sasa hivi katika huu mlango ni miongoni mwa watu wa peponi. Akaingia tena yule yule aliyoingia jana, Abdullah bin Salam. Siku ya tatu tena Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika kikao, kisha akasema kuwa yule atakaye kuingia hivi sasa ni miongoni mwa watu wa peponi. Akaingia yule yule Abdullah bin Salam radhiallahu anhu. Abdullah bin Amr bin al-As radhiallahu anhu ni mmoja katika masahaba ambao ilikuwa kwa ni vijana katika masahaba, na Abdullah bin Amr bin al-As babake Amr bin As pia alikuwa ni sahaba, akipenda sana kufanya mambo ya khairat katika vijana wa kisahaba. Akapiga bongo akaenda kwa yule sahaba ambaye ni Abdullah bin Salam, akamwambia mimi kidogo mzee wangu amenikasirikia, nataka naomba nikae na wewe siku mbili tatu mpaka hasira ziende chini, kisha nitarudi kwa mzee wangu. Akamwambia tafadhali, karibu. Sasa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhu usiku mzima hakulala, anachunguza huyu bwana ayofanya ibada aina gani mpaka akasifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ni miongoni mwa watu wa peponi, hali ya kuwa bado yuko hai. Akaona ni kawaida, amelala thuluth al-akhir, thuluth ya tatu ya usiku akaamka, ambayo ni kawaida, akatawadha, akasali tahajjud, ni kawaida. Fajr ilipofika akajitayarisha, akaenda pamoja akasali fajr, analeta adhkar kawaida, nasoma Qur'an tu kawaida, mchana nafanya biashara zake, kazi zake, the whole day yuko pamoja naye. Usiku tena siku ya pili Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhu hajalala usiku mzima, yachunguza tu huyu bwana afanya jambo gani la ziada, akaona ni kawaida tu. Siku ya tatu, ilipofika siku ya tatu hakuweza tena kusubiri. Akamwambia ukweli wa mambo ni kuwa mimi sijakosana na mzee wangu, lakini tulikuwa tumekaa katika kikao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yule atakaye kuingia hapa ni miongoni mwa watu wa peponi, ukaingia wewe. Siku ya pili ukaingia wewe, siku ya tatu ukaingia wewe. Nikawa na hamu sana kujua wewe wafanya amali gani ya ziada ambayo mpaka ukasifika kuwa ni wewe ni mtu wa peponi hali ya kuwa bado uko hai. Yule bwana Abdullah bin Salam radhiallahu anhu akamwambia mimi sifanyi jambo lolote la ziada, lakini kabla sijalala na hakikisha kuwa ikiwa kuna mtu yoyote amenikosea siwezi kulala mpaka niende kamwombe msamaha, na kama mtu yoyote amenikosea basi silali mpaka nimsamehe. Yani mtu clean heart kabisa. Watu wa counseling wasema don't bottle up, usijaze katika moyo wako. Wajua chupa kama hii iko na optimum. Hii chupa inabeba maji 500 ml. Sasa hata ukataka kuongeza zaidi haiongezeki, ni hii tu ile optimum ambayo imefika.
Haiwezi.
Sasa sisi pia tuko na capacity katika nyoyo.